Mafundi hao wanawake wametoa ombi hilo wakati wakiwa kwenye mkutano wa chama cha mafundi rangi na ujenzi mkoa wa Kilimanjaro ulioandaliwa na taasisi ya Faju 45 iliyofanyika mkoani Kilimanjaro. Wamesema kuwa wamekuwa na changamoto ya kupata kandarasi za ujenzi kutokana na mfumo dume ambao umekuwa ukionekana kazi za ukandarasi ni za wanaume pekee.
Moja ya changamoto ambayo naiface kwenye kazi zetu za ujenzi au kwenye kipengele cha ufundi rangi ni kutokuaminika na mabosi. Yaani bosi ukikonektiwa kwamba akapewa namba yako akaambiwa kwamba huyu ni fundi mzuri mtumie, haamini kwa sababu wewe ni wa kike, haamini kwamba wewe unaweza ukamfanyia kazi yake vizuri. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo mimi binafsi huwa na face. Yaani mpaka afikie kukuamini ufanye kazi naye kidogo huwa ni changamoto. Yes, ni changamoto ya kwanza mimi ambayo naiface. Kiuhalisia kabisa kuwa kike hiyo kiukweli hiyo ni jinsia tu, lakini kwenye ufanisi na utendaji wa kazi wanawake tuko makini sana na tunafanya kazi vizuri sana. Na ninachoshukuru Mungu nimewamotivate wanaume au vijana wa kiume wengi sana kuingia kwenye tasnia ya ujenzi na kuona kwamba hakuna haja sasa kukaa mtaani au mitaani kusubiri ajira rasmi kwenye kitu alichosomea na wakati kuna fursa zingine kwenye.
Na nilikuwa nawaomba wanawake wenzangu na vijana ambao wako shule, wako chuo, ni vizuri sana wakajifunza kazi kama hii. Kazi za ujenzi ni kazi nzuri, ni kazi ambazo zinalipa vizuri, ni kazi ambazo zina maslahi. Mimi binafsi nimesomesha watoto wangu watatu nikiwa mimi peke yangu, na wamesoma mpaka chuo kikuu kwa sababu ya kazi ya rangi. Kwa hiyo nawaomba wadau wote na wale wote mnamsikiliza, msisite kuwapa wamama kazi za rangi, na si rangi tu, kazi za ujenzi kwa ujumla. Kwanza sisi akina mama ni waaminifu sana, hatuwezi kuwaibia, na tunafanya kwa uaminifu na kwa kujiamini. Nyingi walikuwa wanasema hizi sio kazi zenu wanawake, wanasema ni kazi za wanaume. Lakini kwa sasa jinsi wanavyoona tunafanya kazi kwa bidii na tunafanya vizuri na hatusemi uongo. Wanawake nikwambia kesho tuko site, tunakuja kweli site. Lakini asilimia kubwa wanaume anaweza kuwa hata na site 10 anakuambia atakuja na kupiga tarehe mpaka mwezi unaisha. Lakini akina mama akwambia kesho nipo, kesho kweli yupo na anafanya vizuri kwa uaminifu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava katika mkutano huo, afisa tawala wilaya ya Moshi Teresia Mbaga amesema mafundi wa ujenzi wanapaswa kuwa waaminifu ili waweze kuaminika na hiyo itawasaidia kupata tenda kiurahisi.
Sio waaminifu. Atakwambia madamu hapa anahitaji mifuko 10, atatumia mitano. Mitano mingine anaiba. Sasa imefika mahali hatuaminiani kati ya fundi na mwenye kazi. Lakini kama nitakuja huku kumwambia naomba fundi, akaniambia fundi huyu hapo wa plasta, akaniambia yule fundi lete mifuko 10, akapiga, nikawa na wasiwasi mimi nitarudi huku. Jamani, hebu angalieni fundi wenu, kweli hili eneo ni la mifuko 10? Kwa hiyo angalau hata yule mwenye kazi na yeye anajua ni fundi ndio mchukua huku, hawezi kufanya makosa. Kwa sababu huyu akija yeye ni fundi, atajua kabisa huyu amefanya chango la macho, huyu ameiba. Kwa hiyo naomba pia kama baadaye mnavyoendelea muwe na utaratibu huo na mtatangaza, jamani, anayetaka fundi ambaye ni mwaminifu, ambaye ana weledi apitie kwetu. Akipitia kwenu, nina uhakika hata yule mtu ana mahali pa kwenda kulalamika. Kwa sababu kumekuwa na kesi nyingi mafundi wanaiba. Yaani hata ukisema jamani mimi nakomaa site, ukisinzia hivi mfuko umefikiwa kwenye mchanga.
Nao baadhi ya wadau wa ujenzi walioshiriki katika mkutano huo wamesema mafundi wanapaswa kufanya kazi hiyo kwa moyo na kuithamini, kwani kazi hiyo ni kama kazi nyingine.
Poda ya kwetu tunaizalisha mmeiona, na mimi ndio mtendaji mkuu wa Faju 45 Company. Mafundi nyinyi ndio wadau wakubwa zaidi. Mkitaka kwenda mbele mnaweza kufanya jambo zuri zaidi, na mkitaka kutuangusha inawezekana. Cha msingi zaidi ni bidhaa tunazalisha tena ya Kitanzania, tena mzawa ni Mtanzania zaidi. Mbali na makampuni mengine wako wazawa, lakini huyu ni mzao wa Mtanzania. Bidhaa iliyo bora zaidi ni Miko.
Hili ni jambo la msingi zaidi la kuona na kufanya kwa makini zaidi na uaminifu. Mkifanya hivyo, hakika na nyinyi Mungu atawabariki. Lakini lazima muwe na hofu ya Mungu juu ya kile tunachokifanya.
Pamoja na juhudi za serikali na taasisi mbalimbali kuhimiza usawa wa kijinsia na uwezeshaji kwa wanawake kiuchumi, bado kuna mwanya unaohitajika kuzibwa ili kuhakikisha wanawake katika sekta ya ujenzi wanatambulika. Kutoka hapa wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Rema Abraham, Upendo TV.